Gilly Bonny Online TV.
Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo tumekutana pamoja na wadau mbalimbali wa mifugo kutoka Kenya na Tanzania katika mkutano wa ujirani mwema katika kuimarisha uhusiano kati yetu katika kufanya kazi za pamoja maeneo ya mipakani katika kudhibiti uhalifu. Kitu kikubwa ambacho kimepelekea kuwa na kikao hiki cha mara kwa mara na majirani zetu ni katika kushiriki wa pamoja kuhakikisha kwamba tunashirikiana kudhibiti wimbi la uhalifu linalojitokeza, especially uhalifu wa utoroshaji wa mifugo na kukwepa kulipa kodi. Baada ya kikao hiki kufanyika ni kwamba mwitikio mkubwa wa wananchi wa kutupa taarifa kwa wale ambao watakuwa hawafuati taratibu za kufuata za kutotorosha mifugo, na vile vile tumepewa ushirikiano mkubwa na majirani zetu kutoka Kenya, watashirikiana nasi katika kuhakikisha swala hili linamalizika kwa pamoja. Wito natoa kwa wafugaji wote nchi nzima kuhakikisha kwamba kipindi hiki tunachoenda ni cha kiangazi, wahakikishe kwamba yale maeneo waliokuwa wamehifadhi kwa ajili ya malisho kipindi cha kiangazi basi wanayatumia ili kuepuka migogoro itakayojitokeza baina ya jamii ya wafugaji pamoja na jamii zinazowazunguka.
Vikao ambavyo sisi kama idara na washikadau wakuu hapa tuna vidhamini sana, sababu kwa kiwango kikubwa hatukukuwa na forums ambazo zinaweza kutuweka pamoja tujadili masuala ya mifugo na kutatua changamoto ambazo tunazipata kama washikadau wa masuala ya mifugo. Lakini kikao kama hiki cha leo na ambacho ni cha pili toka ambacho tulikuwa nacho mwezi jana, na tumeratibu kwamba utakuwa na vikao hivi baada, katika kila mwezi tutakuwa na kikao at least kimoja ambacho tutakuwa tunakuwa nacho ili tuweze kujadili masuala ya mifugo, tutatue changamoto zote ambazo tuko nazo kama washikadau wa mifugo, ili tusaidie wafanyabiashara na wafugaji wetu ambao wanategemea kwa kiwango kikubwa pato ambalo linatokana na masuala ya ufugaji wa mifugo.
Kwa kweli tuna kila sababu ya kushukuru kwa sababu kikao hiki imekuwa ni kikao kizuri ambayo kwa kweli imeweza kusaidia kutoa elimu mbalimbali katika swala zima la ulipaji wa ushuru mbalimbali, sana sana na watu kufuata taratibu za biashara na kuepuka kutorosha mifugo kwenda nje ya nchi kupitia njia za panya road na njia zingine. Na kwa kweli sisi kama wafanyabiashara tumefurahia sana, na tumekuwa pia tukitoa hamasa mbalimbali katika maeneo mbalimbali kwenye masoko yetu kwamba ni vyema sasa watu waitikie swala la serikali kwa ajili ya kulipa mapato, lakini pia wakati mwingine kuweka usalama wa biashara zao.
Ni uelewa wa wafanyabiashara ya mifugo kukosa elimu kuhusu jinsi ya kupata hizo permit, kwamba lakini mzigo unatakiwa kwenda nchi nyingine lazima uwe na export permit. Sasa mtu akishaambiwa vitu kama vile anaona tayari ni yani lazima ujiregister kwenye system ya MIMS, uwe na vile vibali. Ukishakuwa navyo ndo unatolewa bili yako unalipa, ambayo ni ile fee. Sasa mtu anaona ni mlolongo mrefu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.